You saying something? Uh-uh, you can't tell me nothing. You can't tell me.
2016, mwaka ndio hapa. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kumshukuru Mola kwamba japo hata mambo mengine kama hajaenda sawa mwaka 2015, lakini kwamba mwaka huu umeuona na kwamba una afya njema unapumua. Mwaka 2014 15 huyu dada alichaguliwa kwamba ndio dada mzuri kuliko dada wote Tanzania hii, na wakamwona kwamba huyu ndio anafaa kutuwakilisha kwenye mashindano ya Miss Tanzania baada ya mmoja ambao alitokea hapa katikati, hayo pia tutaongea naye kuhusu hiyo. Lakini pia dada huyu ambaye tuko naye alikuwa ndio Miss Tanzania, ndio Miss Tanzania yetu sasa hivi ambaye tuwakilisha kwenda kule mji wa Sanya, China. Tuongea naye kuhusu sakata zima la Miss Tanzania, lakini yeye baada ya kurudi sasa hivi nafasi yake ambayo sasa hivi ni public figure au ni mtu ambaye ni mtu maarufu, anatumiaje ile taji lake la Miss Tanzania kwa kusaidia wasichana au wanawake Tanzania yetu hapa na mengine zaidi sana. Na pia tuongea naye kuhusu project yake ya Fistula ambayo anaifanya na maisha yake baada ya maisha yake kubadilika baada ya kuwa Miss Tanzania na kila kitu. Na yeye Lilian ana kipaji fulani ambacho atuambie kipaji gani ambacho unajua watu wengi hawakijui. Kwa hiyo kwa muda wa nusu saa tafadhali sana, na kama kawaida, kama una video yako WhatsApp ambayo nzuri ya kuchekesha nzuri ambayo mtu akiangalia anza akafurahia, naomba nitumie kwa namba ya WhatsApp hivyo hivyo still. Lakini kama vipindi vya nyuma hujaviona, The Avenue, vipindi vingi zaidi ya vipindi 40 vipo kwenye pale, naomba ingia kwenye YouTube channel muda wako wote tumia, angalia vipindi vya nyuma na please tell me, niambie comment zako. So kwa muda hapa kutoka Magorofani TBC1, kipindi hiyo kinaanza. Naitwa Anganile Thompson, tupo pamoja au sio?
Excuse me, was you saying something? Uh-uh, you can't tell me nothing. You can't tell me nothing. Uh-uh, you can't tell me.
Katika Miss Tanzania zote ambazo tushakuwa nazo Tanzania hii ni kwamba mwaka 2014 2015 Miss Tanzania wetu ilikuwa ni moja ambayo ilikuwa news kubwa sana, lakini washindi walibadilishwa. Lakini mshindi wetu ambaye tuhakikisha huko nchini China, Miss Tanzania ambao wenyewe tuliamua kwamba huyu ndio msichana mzuri mrembo kwa Tanzania kwa mwaka huo, tuhakikisha ni Lilian Kamazima ambaye tuko naye studio. Atuambie nini anafanya baada ya Miss Tanzania na sasa hivi afanya nini, kama yeye sasa hivi ni public figure, ni kioo cha jamii, kuwasaidia wasichana na wanawake kwa ujumla, na baada ya Miss Tanzania yeye sasa hivi anafanya. Kwa hiyo karibu Lilian.
Asante.
Ulikuwa China.
Ndio.
Kwanza katika tokea tuanze Miss Tanzania sisi, mimi nakumbuka ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mshindi alibadilishwa. Wewe ulikuwa namba 2. Ujisikiaje baada ya kuwa namba 2 kwa kubali matokeo afu baadaye ukaambiwa namba 1?
Kwanza nilishtuka sana kwa sababu kama nilishapokea matokeo na nikayakubali na nikawa basi tu naendelea na maisha yangu ya kawaida, and then suddenly napigiwa simu kwamba ndio, hapana, kama namba 2 sio kushindwa.
Ulikubali kushindwa?
I mean, namba 2 ni kubwa sana kama unaelewa kitu ninachoongelea.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya mimi kupigiwa simu kwamba Lilian, wewe ndo unakabidhiwa taji, yani
Lakini skendo nzima wakati inavyo play kwenye media inavyoonyeshwa, wewe upo unafuatilia.
ndio nilikuwa nafuatilia kwa sababu I mean, nani ambaye alikuwa hafuatilii? Kwa sababu yani unajua Tanzania tulivyo na media siku hizi.
True. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napata maneno mawili matatu kutoka internet, kutoka wapi, Instagram nini.
Magazeti ya udaku na kila kitu.
So magazeti ya udaku.
Yeah.
Kwa hiyo nilishtuka kama watu wengine walivyoshtuka kwamba kama ulivyosema haijagi kutokea katika historia ya Miss Tanzania kubadilishwa Miss Tanzania kupewa taji Miss Tanzania huyo. Kwa hiyo ni kitu cha yani nilikipokea kwa kushtuka sana, lakini I'm glad nimeweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi.
Ulikuwa na ndoto za kuwa Miss Tanzania tokea zamani au ni kitu ambacho baada ya kuwa mkubwa kwa na bwana kitu nakafanya?
Sijawahi kufikiria kuwa mrembo model au Miss Tanzania, lakini ni kitu ambacho nilipursue nilivyokuwa chuo. Katika chuo unajua kuna haya mashindano mbalimbali ya michezo, kuna Miss na Mr Chuo. Kwa hiyo ndo safari yangu ilipoanzia.
Miss Tanzania jinsi ulivyokuwa unaona inavyokuwa na wewe ukaja kuwa Miss Tanzania, ni kitu ambacho ufikiria au ni tofauti na jinsi mtu anafikiria?
Unajua siku zote wanasema usijudge book by its cover, si ndio? Kwa hiyo mtu akisema Miss Tanzania Hajui nini maana ya Miss Tanzania. Yaani paka uwe Miss Tanzania ndio unajua yani unakuwa kwenye hali gani, watu wanakupokeaje, jamii inayokuzunguka inakupokeaje, familia yako inakuonaje, kwa sababu mpaka leo nina ndugu zangu ambao wananiambia hivi Lilian kweli kweli wewe ni Miss Tanzania? I'm like ndio nilivyopangiwa. So ni kitu ambacho sikutegemea kiwe hivi, lakini kuna vingine pia nilitegemea viwe hivyo, kama attention.
Kama
Yaani nikitembea watu wanakuangalia, watu wanakusalimia, watu wanafurahi, watu wanakasirika, unajua unapata reaction, watu wana you know how it is.
ukitembea tu watu wakasirika. Okay, unafikiri kwamba Miss Tanzania ni nani? Ni mwanamke mzuri kwa wote Tanzania hii kiumbile, jinsi alivyo, au ni zaidi ya hivyo?
Nafikiri Miss Tanzania ni kama michezo mingine yoyote.
Yeah.
Kama mtu anavyoweza kuwa mchezaji bora katika timu fulani, ndio hivyo hivyo inavyokuwa kwenye Miss Tanzania, kwa sababu ile unaingia kama shindano.
So kwa mpaka sasa hivi hamna mwanamke mzuri Tanzania zaidi yako wewe.
Mi naona Watanzania wote, wasichana wote ni wazuri kwa kweli.
Yeah.
Wasichana wote na wanaume wote mi naona ni wazuri. Lakini siku zote tuna mwakilishi wetu mmoja. Kwa sababu hata tulivyokuwa tunashiriki Miss Tanzania tulikuwa tunajiita wote ni ma Miss Tanzania, lakini tutamchagua tu yule mmoja ambaye atatuwakilisha kama Miss Tanzania wetu.
Yeah, true. Yeah.
Ila wote tulikuwa tumeshajikubali kwamba sisi wote ni Miss Tanzania. Kwa hiyo naamini kila msichana mrembo ambaye anajitambua ni Miss Tanzania.
Miss Tanzania. Sure.
Wait till I get my money right. La, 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 la. Then you can't tell me nothing, right? Excuse me, was you
Uhusiano wako na City ambaye alipewa taji kabla yako wewe ukoje?
Yani hamna chochote hapo kwamba labda tunagombana au tunachokozana au we do text, tunaongea sana, like tukikutana tunasalimiana, tunakumbukana like here and there.
Aba mna text hivi?
Sio kwamba ni ile tunakaa wote pamoja sana kwa muda mrefu, hapana. Ni ile tu yani tukikumbukana tunapigiana simu, tunaongea kidogo, tuna meet here and there, lakini hamna.
Okay. Ukaenda China, jiji la Sanya China.
Sanya. Sanya, yes.
Ilikuwaje kule experience? Ambao sisi wenyewe ambao hatuwezi kwenda kule kushuhudia, ilikuwaje?
Kama nilivyosema, huwezi ukajua kilichopo kule mpaka uonje kidogo, si ndio? So, yani mimi kwenda China, kwanza ni mara yangu ya kwanza kusafiri overseas. Kwa hiyo nilifurahi sana, yani kuona overseas, yes, yes.
Oh, mara kwanza kusafiri really? Oh, okay.
Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu unaona vitu vipya, vitu vigeni ambavyo hujawahi kutegemea utaona.
Yeah.
Nimekutana na watu wengi sana, like a worldwide connection, watu ambao yani hata leo nikisema nataka niende mji fulani, sitakosa marafiki wa kwenda kuwaona, si ndio?
Okay.
So, yani mimi kufika Sanya, sijui nikuelezeje kwa kweli, lakini ilikuwa ni kitu cha furaha sana. Na watu wa China ni wakarimu sana, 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 yani sana.
Kweli? Na kumfunja nje kule au?
Hamnaga kung fu. Zile ni movie tu.
Au kwenye Okay, unahisi kwamba sisi tutokea nyuma Tanzania tupo tunawakilishwa lakini hatufanyi vizuri sana. This time around wewe ulifanya kitu kizuri, tutaongea hicho baadaye, lakini unahisi kwamba kuna pressure kwamba ni kiasi kwa bongo tunapoteza. Mimi naenda inabidi nifanye vizuri ili niweze kuwakilisha nchi yangu vizuri. Kwa kuna pressure yote kwako wewe?
Obviously unakuwa una pressure kwa sababu ni mashindano ya kimataifa, shindano la kimataifa, yani dunia nzima macho yake yanakuwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napata pressure kubwa sana nikifikiria kwamba naendaje kule na nawakilisha vipi nchi yangu ili watu wajue kwa namna gani, either kimitindo, labda michezo, labda umodo, labda yani talents. Kwa hiyo yani nilikuwa napata pressure nikifikiria kwamba naenda kufanya nini kule, japokuwa najiamini kwamba najua nitafanya vizuri, lakini vipi nitafanya nini kiwe yani tofauti na wenzangu. So nilifikiria sana, yani nilijipanga sana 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 kuelekea Miss Tanzania. I mean Miss World, sorry. Nilijipanga sana. Mitindo, niliongea na madesigner hapa nchini, wakanipa nguo, Kiki's Fashion, Mustafa Hassanali, Ali Remtura,
Kama nani? Okay. Na watu walikushauri jinsi gani ya kuweza?
walinishauri kwamba vaa hivi, vaa vile, walinipa mavazi yao, baadhi ya mavazi nikaenda kuonyesha kule. Kwa upande wa talent na michezo nilikuwa chini ya One Star Kama tunamjua ni mchezaji ngoma asili wa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ndo alinifundisha ngoma.
Na ulivaa ile nguo ya ngoma.
Nilivaa nguo za ngoma ndio, na nilicheza pia ngoma ya Kinyamwezi.
Okay.
Walishangaa sana kwa sababu hawajawahi kuona mtu anacheza na yale majani.
Really?
Yes, walikuwa wananishangaa, hii nini, unajua, yani kitu ambacho na mimi kule pia nilikuwa nashangaa hii nini, lakini na wenyewe pia wanaona ni kitu kigeni kwao.
Ah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kujipanga, nilijipanga sana na ninashukuru Mungu kwamba at least nilifanya vizuri kutokana na pressure ilikuwa kubwa sana na usaidizi ulikuwa mdogo na kipindi yani kwa muda mchache sana, yani baada ya wiki 3 nilikuwa ndo nimetaarifiwa kwamba natakiwa niende China.
Yeah.
Kwa hiyo you can imagine ndani ya wiki 3 unajiandaaje kuelekea kwenye mashindano ya urembo ya dunia.
Ndio. Unahisi kwamba sisi vyombo vya habari tutendea haki kwenye kuonesha habari zako, kutangaza, support kwa waandishi wa habari tulifanya vizuri?
I would say hamkufanya vizuri sana.
Kivipi?
Hamjafanya homework yenu vizuri sana, kwa sababu kitu kama kikubwa kama cha dunia, I mean, Miss Tanzania ni kati ya michezo mikubwa hapa nchini ambayo inaweza kufika mbali kimataifa.
Kwa sababu gani? Kweli, kweli.
So, yani kuto kuitangaza, yani inakuwa yani
Lakini japo itangaza kidogo.
mlitangaza kidogo ndio, lakini yani if I could get a chance ni kwamba ningewashawishi yani muitangaze kikubwa, kwa sababu kwenda kuonyesha Tanzania, yani dunia nzima ijue kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania sio kitu kidogo.
Yeah, ndio. Yeah.
Maana tulipandisha bendera kama 141, Tanzania ikiwepo. So yani ni event kubwa sana.
Ndio. Unahisi labda sisi labda waandishi wa habari na watu wengine walishapokata tamaa kwamba labda Miss Tanzania haiko fair, labda matokeo yanapangwa, kwa hiyo wengi wakasort of wakata tamaa. Unahisi hiyo ichangia?
Sidhani kama hiyo ilichangia, ila naona kama kuna vitu ambavyo media ina pay attention sana kuliko vitu vya muhimu.
Au mpaka story iwe mbaya mbaya ndio watu tunatangaza.
That's my opinion, kwa sababu kama tunavyojua tutasikia udaku zaidi ya vitu vya muhimu vya nchi, si ndio?
Yeah. Ndio.
Wewe unaweza ukakubaliana na mimi, ni ukweli, si ndio?
Okay. Mimi nahisi kwamba nadhani tungeweza kufanya zaidi ya hapo, lakini tunashukuru kwamba at least tumekuonesha. Ulishinda kwenye, ulikuwa namba 5 kwenye Beauty with Purpose panel.
Beauty with a Purpose. Ndio.
Kitu gani ambacho hicho, labda tuambie nini hiyo Beauty with Purpose?
Beauty with a Purpose ni kipengele muhimu sana katika mashindano ya Miss World, kwa sababu ndio kinachobeba tasnia nzima ya Miss World. Yani ndio kinachobeba yani ile crown kwamba wewe ni mrembo ndio, lakini licha ya urembo kitu kingine kipi unaweza ukaoffer kwenye jamii yako?
Kwa ni zaidi ya kuwa mzuri.
Ni zaidi ya kuwa mzuri, ndio maana inaitwa Beauty with a Purpose.
Purpose, okay.
So mimi nilichagua Beauty with a Purpose yangu kuhusu obstetric fistula au fistula.
Fistula.
Ndio. Fistula ni ile mama mjamzito akishajifungua anabaki na matatizo kwamba anatoka haja ndogo na haja kubwa bila kujifahamu.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda kubeba hili tatizo, nijulishe dunia kwamba kitu kama hichi bado kinatokea, kwa sababu Marekani huko hawajui, kwa sababu wana access ya mahospitali makubwa, kwamba mtu akienda kujifungua hawezi akapata na tatizo, kwa sababu akipata tatizo anafanyiwa hapo hapo operation na anafixiwa hapo hapo.
Tatizo hilo.
Lakini kwa sisi bado kuna wakunga, tunatumia wakunga wa jadi kujifungua. Mama zetu wanafariki, watoto wanafariki au wanabakia vilema au vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilitaka dunia ijue kwamba bado Tanzania tuna kitu kama hiki na bado tunahitaji support ya misaada ya kujenga hospitali. Niliweza kushirikiana na CCBRT Hospital. Kwa sasa hivi ndio nimepata nafasi hiyo ya kuwa balozi wao na ninashukuru sana.
Wewe ni balozi wao mpaka sasa hivi? Okay. Balozi basically unakuwa unafanya nini?
Una spread awareness, unatangaza kwamba tunafanya nini. Kama hospitali ya CCBRT wanatibu fistula bure, wanasafirisha hao wagonjwa bure, ndio kutoka huko walipo Tanga, sijui Muheza huko, sijui Bukoba wapi, wanawasafirisha kutoka walipo mpaka hospitalini, wanawapa chakula, matibabu na wanawarudisha nyumbani bure kabisa.
Oh. Kweli? Na watu ambao labda kwa mfano dada yote au mama yote ambaye anaangalia sasa hivi na yeye tatizo hilo analo au anamjua mtu ambaye ana tatizo hilo, anapata msaada kwa CCBRT, anafanyaje apate msaada?
CCBRT wanao mabalozi wao wadogo wadogo katika vijiji na mikoa mbalimbali.
Ni mikoa mbalimbali. Okay.
Kwa hiyo ukienda kwenye Hospitali ya serikali ambayo inafahamika hapo ulipo, wewe ulizia tu CCBRT mimi nawapataje, lazima watakuwa na balozi wao wa pale pale hospitalini. Kwa hiyo wataweza kuwasiliana na CCBRT huku Dar es Salaam, watakutumia nauli, utakuja Dar es Salaam bure na utatibiwa bure, malazi na kila kitu bure.
Okay.
Wait till I get my money right. La, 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 la. And you can't tell me nothing, right?
Unahisi kwamba sasa hivi kama Miss Tanzania hujafanya mambo mengi sana kwa sababu watu wame lose trust, wamepoteza uaminifu kwenye Miss Tanzania nzima. Hiyo ni kweli?
Ningesema ni kweli kwa sababu siku zote kitu kibaya kikitokea tunafuta yale ya nyuma, tunasahau yale ya nyuma mazuri yaliyotokea. Kwa hiyo baada ya Miss Tanzania kuyumba hapo katikati, naona kama vile sponsors wali pull back kwa sababu labda walikuwa wanaogopa kwamba tukiwekeza zaidi hapa hela zetu zitapotea, au tukiwekeza hapa biashara zetu hazitatangazwa vizuri kama kwa sababu Miss Tanzania ishachafuliwa.
Yeah.
Ila yani ningependa kusema kwamba don't lose hope. Yani msikate tamaa kusaidia Miss Tanzania kwa sababu Miss Tanzania ni tuseme ina empower women, inawekeza kwenye wasichana warembo ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa duniani huko, unajua.
Kweli. Naomba unijibu jibu your honest opinion, sawa?
Honest opinion, okay.
Honest opinion. True. Okay. Kuna rumors kwamba mashindano haya sio ya haki. Kuna rushwa ya ngono kubwa sana kwa baadhi ya mashindano ya Miss Tanzania, sio tu kwa ngazi ya juu mpaka ngazi ya huku ya chini. Hiyo ni kweli?
I would say rushwa bado ni tatizo kubwa sana Tanzania.
Rushwa ya ngono.
I'm getting there.
Okay.
Rushwa, iwe rushwa ya ngono, iwe rushwa ya pesa, iwe rushwa ya nini, rushwa bado ni tatizo kubwa sana Tanzania.
Should be a politician.
Sio tu katika Miss Tanzania, bali tunajua maofisi makubwa ambayo yani hawezi ukapata kazi bila, you get what I mean? Kwa hiyo sawa, ipo, mimi sitaweza kukanusha kwa sababu sijui kinachotokea chini ya carpet.
Yeah, I get you. Yeah, true.
Lakini I know labda ipo, labda haipo, lakini kama unasema ipo basi be with.
Umeshinda na ni kitu kikubwa sana kwa msichana ambaye sasa hivi akuangalia na natamani sana sana aje ashiriki na aje kuwakilisha nchi yetu kimataifa kama Miss Tanzania. Wewe unamwambia nini?
Ningemwambia kwamba
Don't do it.
don't do it. No, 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 singependa kukatisha tamaa.
Yeah.
Miss Tanzania ni kitu, yani kama mimi imebadilisha maisha yangu completely. Kwa hiyo if your dream is to become Miss Tanzania siku yoyote, muda wowote, katika umri wowote, just pursue your dreams. Sio tu kwenye Miss Tanzania, hata kama unataka kuwa daktari, unataka kuwa pilot, pursue your dreams. Reach for your goals, utafika tu. Haijalishi muda gani, kama imepangwa utafika, utafika tu. Mimi si nilikuwa namba 2, but baada ya wiki moja nikawa Miss Tanzania.
Yeah, very true.
Kwa hiyo keep pushing.
Nyumbani umerudi hivi karibuni. Sasa hivi nini unafanya?
Kwa sasa hivi nina mambo mengi sana ambayo nataka ni organize. Kama hiyo kuwa balozi wa CCBRT sio kitu kidogo.
Yeah.
So I'm planning to yani ku give back kwa yani nafasi kubwa sana. Naanzisha kitu kinaitwa Lilian Kamazima Gives Back. Sio tu kwamba nitarudi kwenye project yangu ya fistula inatibika, no, ila nitakuwa naongea na wanafunzi mashuleni, vyuoni, masokoni, wakina mama, naongea na yani all classes. Nataka ni give back, sio tu kwamba ni give back materials au vitu, nataka ni give back, yani hata kuongea tu hivi ni ku give back, kumpa mtu hope kwamba hichi kitu kinawezekana, you can pursue your dreams, kama nilivyosema kwamba you can pursue your dreams siku yoyote, wakati wote unaotaka wewe.
Kweli, kweli. Yeah.
So this is what I'm planning to do, nataka ni give back.
Unaishi na jamii Tanzania, watu mbalimbali unaishi nao na umeona mambo mengi, matatizo ambayo wanapitia watu sana, vijana, wanawake au wasichana. Unahisi sasa hivi kwa sababu umeshakuwa public figure, umeshakuwa na influence, unajua watu wengi, umeshakuwa Miss Tanzania, kitu gani ambacho wewe unahisi kwa uwezo wako sasa hivi unaweza kukibadilisha kwenye maisha ya vijana wa Tanzania?
Ningesema ningependa sana kuwashauri wasichana wenzangu kuhusu fikira hasi. Yes? Kwa sababu nahisi kama Kwa sasa hivi yani kama nilivyosema mwanzoni, mambo mengi mabaya na maovu ndo watu wanayajenga sana kichwani, wanasahau yale mazuri na mambo positive. Kwa hiyo ningependa sana yani kukaa na wasichana wenzangu niwaambie kwamba kuna maisha baada ya umbea, kuna maisha baada ya unajua starehe.
Yeah, true that.
Yani tufanye kazi, tusome, unajua vitu kama hivyo. Ndo ningependa sana ni kuwashauri na wajue kwamba maisha hayaishii tu vijiweni, hayaishii tu kwenye vigodoro, hayaishii tu kwenye disco. Yanaishia baada ya kupursue dreams zako. Ukishasoma, ukishajiweka karibu na Mungu wako, ukishajali familia yako. So hiyo ndo kitu ambayo yani ni message ambayo ningependa vijana wenzangu hususan wasichana wajue.
Wow. Na labda una kipaji ambacho kimejificha ambacho watu hatukijui.
Kipaji changu licha ya kujua kupika.
Ehe. Kupika pia ni kipaji vile vile. Ehe. Kingine zaidi ya kupika?
Napenda sana kuimba.
Really?
Yes.
Na pia kwenye Miss World ulicheza, right?
Nilicheza na pia niliimba. Nilicheza, majaji wakaniuliza una kipaji kingine zaidi ya kucheza? Nikamwambia najua kuimba.
Okay.
Wakaniambia haya basi vuta pumzi alafu uje utuimbie.
Okay. Vuta pumzi tuimbie. Tuimbie nyimbo ambayo uliimba kule.
Niliimba All of Me.
Can you do that?
Right here.
Yeah, right here.
Siku nyingine bwana. Utanunua albamu yangu.
Umeona, eh? No, okay, so wewe una plan kufanya muziki, like really like get into music?
Ningependa, I mean, why not? I mean, mimi najaribu kufanya mambo mengi, like nataka kila kitu at the same time. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya kama mkisikia nyimbo yangu 1, 2, 3.
Labda kuigiza cause you have the looks and all.
Kuigiza. Yeah, ningependa pia ku invest kwenye hizo.
Sure. Japo umekataa kuniimbia, mimi ningependa nikusikie sauti yako. For real, hata mstari mmoja basi.
Nikuimbie nyimbo naipenda au?
Yeah, hiyo hiyo mbona naipenda. Mbona unajua hii nikiimba hapa sikosei.
Haya. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Basi.
Wow, nice, nice. That's good.
Thank you.
That's good. Okay, kabla ya kumaliza kipindi, kuna watu ambao kuangalia sana sana wasichana wa kike. Mimi napenda kufanya hivi kwa sababu naweza kuangalia mtu na akataka kweli labda maisha ambayo anaishi sasa hivi sio mazuri sana, labda ana struggle. Alafu unajua msichana akiwa ana struggle pia ni hatari hata maisha yake, anaweza kupata ushawishi tu ambao sio mzuri. Nataka uangalie kamera pale na uongee naye, umwambie like sort of a word of inspiration kwake yeye, sababu huu mwaka mpya na mambo mapya, so.
Ningependa kukuambia kwamba usikate tamaa. Usijali watu wanasema. Usijali nani anasema nini. Kama umejiwekea malengo yako, pursue malengo yako. Yani fanya ufanyavyo ili ufikie malengo yako. Kama ni unasoma, kama ni unafanya kazi, kama ni yani jali sana ndoto yako na jali malengo yako, usikatishwe tamaa na mtu yoyote.
Neno letu la leo ni kwamba usifuate nyayo za watu wapopitia, tengeneza nyayo zako mwenyewe. Ni kwamba usifuate watu ambao wanayafanya ili ufanikiwe, ili nawe uweze kuonekana. Fanya mambo yako mwenyewe na usiogope kufanya mambo yako, jaribu kitu kipya. Neno letu la leo ni hilo hapo.
Hey, das kann nicht schon wieder sein. Alter! So, ey, Christian!
啊，爸爸不喝了，爸爸不喝了，爸爸喝饱了啊，喝饱了啊，最后一次好不好？啊，嗯嗯，好好好好，喝饱了，喝饱了。宝宝在干嘛呢？
Mwisho wa kipindi, lakini pia kama kipindi hujakiona umekuta mwishoni, ingia YouTube, angalia kwenye YouTube kipindi chetu. Shukran sana kwa producer mwenzangu na pia mshauri wangu wa kipindi na pia mtu ambaye yupo nyuma ya kamera Samuel Mshana.
Lakini kwako wewe sana sana ambao umetoa muda wako wote kuangalia kipindi, shukrani sana. Siku mpya, unapumua, una afya njema, kamua mtu wangu mpaka eleke mwisho wa siku. So mpaka next time, amani na upendo kwako. Peace and love. Naitwa Anganile. Mau.
Alright, man, holla then. La, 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 wait till I get my money right. La, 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 and you can't tell me nothing, right? Excuse me, was you saying something?
Baada ya kuchaguliwa wewe kuwa Miss Tanzania, baada ikatokea issue nyingine kwamba ya kuhusu uraia wako.
Nilivyoambia mimi ni Mnyarwanda.
Au wanawake wazuri wote lazima wawe Wanyarwanda. Unajua mimi mwenyewe ile iliniudhi kwamba hani kwani wabongo hatuna wanawake wazuri.
Tanzania sisi wazuri bwana.
Bwana.
Tanzania sisi wazuri sana.
Na kwa nini ulihisi walisema vile?
Sijui kwa sababu unajua media na magazeti, yani ni mtu tu anakaa anasema leo niandike kitu fulani ambacho yani hajafuatilia, hana uhakika nacho. So anaandika tu anachotaka yeye. Ila mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Arusha.
You can't tell me nothing.